Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwako mtu wa Mungu ambaye unapendwa sana na Mungu. Leo nina ujumbe ambao nataka kuongea na wewe. Mimi ni Profesa Bishop Kayengera ambaye nimekuwa nikitoa mafundisho mbalimbali kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Ingia tu kwenye YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho. Kuna mambo mazuri sana ya kujenga yako pale, yanapatikana pale. Naam. Sawa. Sasa leo nina neno moja tu nataka niseme na litakusaidia kama utalitafakari kwa maarifa mazuri. Iko hivi, kuongea vibaya sio mpaka kuongea matusi ya nguoni. Hapana. Hata kuongea ukweli ambao sio wakati wake, hiyo nayo ni kuongea vibaya. Sijui kama hiyo sentence unaielewa. Yaani kuongea vibaya, kuongea ujinga, kuongea upumbavu sio mpaka kuongea matusi labda ya nguoni na nini. Hapana. Hata kuongea ukweli ambao sio wakati wake, hiyo nayo ni kuongea vibaya. Umewahi kulifikiria jambo hilo? Nataka nikupe homework. Tafakari hilo. Kuna kitu utajifunza kutoka kwenye ukweli huo na kitaku. Kwa mfano, katika kitabu cha Mathayo, Yesu amesema kitu kizuri sana kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Unajua huduma ya upatanishi, kuwapatanisha watu ambao wamegombana, watu ambao wamefarakana, hiyo ni kazi ya Mungu pekee, ambayo mtu anayeongea maneno mazuri ambayo sio ya wakati wake hawezi kufanya hiyo kazi. Ngoja niseme hiki. Nimesema hivi, kutukana au kuongea vibaya sio mpaka kuongea matusi tu. Hata kuongea ukweli ambao sio wakati wake au ambao sio mahali pake, hiyo nayo ni hatari na ni kuongea vibaya. Sasa Yesu anaposema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mpatanishi ni mtu wa namna gani? Mpatanishi ni mtu anayesimama katikati ya watu wawili ambao wamegombana. Kwa hiyo anaposimama katikati ya watu wawili ambao wamegombana, anawaweka waliokuwa wamegombana warudi kwenye hali ya kuwa kitu kimoja. Yaani chukua mfano kwenye kichwa chako kwamba simamisha watu wawili hapo, mmoja mkono wako wa kushoto, mwingine mkono wako wa kulia, ambao wote wako wanatoka damu na wameumizana. Kila mmoja anamtuhumu mwenzake, huyu ndiye kaniumiza, huyu ndiye kaniumiza. Sasa chukua mfano wewe sasa ndio mwana wa Mungu, yani mpatanishi. Unaposimama katikati ya watu wawili hao ili kuwapatanisha, kitu cha kwanza lazima uwe na hekima ya kujua neno hili nikilitamka ni wakati wake huyu kunielewa. Usije ukatamka maneno mazuri kwa wakati ambao sio wenyewe, yale maneno mazuri yakachochea ugomvi wa hawa watu wawili wanaogombana. Na sio tu ugomvi wa hawa watu wawili wanaogombana, pia yale maneno yanaweza yakasababisha wewe mwenyewe unayepatanisha hawa watu hasira zao zikaishia kwako. Kwa hiyo ndio inabidi uwe mwangalifu sana. Mpatanishi ni mtu ambaye ndio maana Mungu anamuita mpatanishi ni mwana wa Mungu. Unasimama katikati ya watu ambao wanatoka damu, wameumizana, unatakiwa kuwarudisha kwenye hali ya kawaida, wapatane. Sasa basi, ikiwa utaongea maneno ambayo badala ya kuwaunganisha wawe kitu kimoja, unatoa maneno ambayo yanaonyesha mtu fulani amenyimwa haki na mtu mwingine amependelewa haki, hao watu tawagombanisha zaidi badala ya kuwapatanisha. Kwa sababu wawili walioumizana, unaposimama katikati yao, kila mtu atakuwa anadai haki. Sijui kama unanielewa. Huyu anayetoka damu atakuwa anasema haki yangu ni 1 2 3. Na huyu ambaye anatoka damu atakuwa anasema haki yangu ni 1 2 3. Na wote watakuwa wanasema huyu ameniumiza kwa sababu nilikuwa nataka haki yangu.
Na huyu atasema huyu ameniumiza kwa sababu nilikuwa nataka haki yangu. Sasa wewe mpatanishi unaposimama ili kuwafanya hawa watu wasahau kwanza yale machuki walionayo, warudi kwenye umoja wa hapo mwanzo, lazima uangalie kwamba haki ya huyu ilikuwa ni nini mpaka ameumizwa na mwenzake, na haki ya huyu ilikuwa ni nini mpaka ameumizwa na mwenzake. Ndipo sasa unaposimama katikati kama mpatanishi, uangalie kwamba wakati ambapo mtu anataka haki yake, lazima wewe ambaye unapatanisha uangalie kwamba huyu haki yake ilikuwa ni nini, na wakati unajaribu kumpatanisha lazima umwambie kwamba haki hii uliyokuwa unaitaka, moja, aidha uliitaka hii haki lakini sio wakati wake. Wakati unakuja haki yako utaipata. Kwa sababu hata sisi, unaona sisi wana wa Mungu tuna mambo mengi ambayo ni haki yetu ambayo tunahitaji Mungu atufanyie, lakini hatujayapata. Umewahi kujiuliza kitu hicho? Kwani Mungu ameahidi nini? Sasa amesema ukiomba utapewa. Maanake ni haki yako ukiomba upewe. Lakini kwa nini hatujapata yale yote tunayoyaomba? Kwa sababu Mungu anatoa haki kwa wakati. Kwa hiyo hata huyu ambaye alikuwa anadai haki, unaposimama wewe kama mpatanishi, inabidi umwambie ni kweli ni haki yako. Palikuwa hapana sababu ya kutumia ngumi ili kuipata haki yako. Ulihitaji tu kuwa na stamina ya uvumilivu wa kusubiri wakati wa kupewa haki yako. Ukisoma kwenye Wagalatia, maandiko yanatuambia hivi. Maandiko yanasema kwamba mwana akiwa bado mdogo anakuwa hana tofauti na mtumwa, kwa sababu wakati wake wa kumilikishiwa zile haki zake unakuwa huko bado. Lakini haina maana kwamba mzazi haelewi kwamba huyu ni haki yake. Lakini anasema huyu mwana atakapokuwa mtu mzima haki yake ataipata. Kwa hiyo sasa, mpatanishi unaposimama kupatanisha, inabidi uzingatie ukweli kwamba somo la kwanza la hawa ambao wameumizana ni kuwaambia kwamba Mungu ameweka kila kitu kwa wakati wake. Ukisoma hata Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 amesema ya kwamba ukianza mstari wa 10 mpaka wa 11 amesema nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu, kwamba kila jambo amelifanya kuwa jema kwa wakati wake. Kumbe hiyo haki unayoitaka wewe ni haki yako na ni jambo jema, lakini ameliweka kwa wakati wake ulioamriwa. Ukilitaka kwa wakati ambao sio wenyewe, tayari utaumia. Ndivyo sasa tulivyo hata sisi mbele za Mungu. Wewe unataka Mungu akujibu kila kitu kwa wakati unaoutaka wewe na sio kwa wakati ambao Mungu ametaka. Kinachotokea ni nini? Mungu hakupi hata kama utasema ukate tamaa uamue kwenda motoni, hana hasara na wewe, kwa sababu yeye ameweka utaratibu, ameweka utaratibu ambao kwamba katika huu hili jambo litakuwa hivi. Kwa hiyo sasa, ukiongea kitu kizuri kwa wakati ambao sio wenyewe, hicho kitu bado ni kibaya. Na ukitaka kupewa haki yako kwa wakati ambao sio wenyewe, unatafuta ugomvi, ijapokuwa haki ni ya kwako. Sasa mimi siko kisiasa, watumishi wa Mungu naomba mnielewe. Mimi siko kisiasa, ni mhudumu wa neno la Mungu. Na ninapohudumu neno la Mungu ninalihudumu. Unaona kwa mfano Mathayo sura ya 7 pale amesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupewa, na kila tafutaye huona, na kila bishaye hufunguliwa. Lakini angalia yale maneno pale, yameficha siri kubwa ambayo watu wengi wasiojua. Hiyo siri imesababisha kwa kutokujua wamekosa imani ya kuendelea kuomba. Aliposema ombeni nanyi mtapewa, alisema mtapewa lini? Alisema mtapewa lini? Aliposema tafuteni nanyi mtaona, alisema mtaona lini? Alisema mtaona lini? Aliposema bisheni nanyi mtafunguliwa, alisema mtafunguliwa lini? Kumbe unapoomba unaamini utapewa, lakini muda wa kupewa sio wa kwako. Muda wa kupewa ni wa yeye aliyeamua, aliyepanga haki yako utaipata lini. Sasa usipokuwa mwangalifu katika hili, hata ile haki yako mwenyewe utaikosa, kwa sababu Bible inaniambia ya kwamba watenda maovu Hawataishi hata nusu ya siku zao. Maana yake ukianza kutafuta kwa wakati usio wenyewe na kuanza kutumia forcing, unaweza ukapoteza hata yale yote ambayo ungeyapata. Sasa hili jambo sio zuri na sio vizuri tupatwe na lile tatizo ambalo limeandikwa kwenye Hosea 4:6 naposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusikubali kuangamia kwa kukosa maarifa, na tusikubali shetani tuangamize kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanayosema hapa ni yapi? Zingatia sana wakati ambao Mungu amekupangia. Huo wakati ambao Mungu amekupangia hakuna atakayebadilisha. Hata shetani hawezi kuubadilisha. Hata wachawi hawawezi kubadilisha. Hakuna anayeweza kubadilisha. Kama utakuwa umenielewa, my friend, hili jambo ni kubwa sana kwako. Nakutakia siku njema na nakutakia amani. Kama ulikuwa na maumivu moyoni, nataka umwambie Mungu kwamba Mungu, maumivu yangu nayajua, na ya kwamba wakati ulioupanga wa mimi kuipata haki yangu najua upo, na ukifika hakuna atakayesimama kupinga. Hili jambo litakusaidia sana my friend. God bless you.